Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan hamdah washukru lillah shakran shakra wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba rahma na amani na fadhila wa salawat ala nabiyina alhuda, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, leo siku hii tukufu tutakuwa tuna somo maalum, somo ambalo litamfahamisha mwanadamu na wewe mtazamaji juu ya mtihani na fitna kubwa katika ulimwengu wa maradhi na maradhi ambayo wanadamu yanawasumbua na wanakosa jibu suluhisho ya kutatua matatizo yao. Leo tunamzungumzia jini anaoitwa Jawash. Jini huyu Jawash ni moja katika majini hatari, mwenye madhara makubwa, mwenye fitna kubwa na mwenye kuingilia ulimwengu wa wanadamu pia na ulimwengu wa kisayansi na ulimwengu ambao maradhi yake hayaonekani kwenye vipimo vya kisayansi vya kawaida wala kwa namna yoyote isipokuwa kwa dua na baadhi asrari za dua wa dawa. Jini huyu anaoitwa Jawash, Waingereza wanamuita Dark Demon. Dark Demon au kwa lugha nyingine anaitwa Beelzebub. Kwa lugha nyingine anaitwa Agra Mayu. Majina matatu ni jini mmoja Ajawash. Watu wa tafsiri katika ulumi jin, Imamu al-Ghazali al-Kubra, jini huyu amemuita Karinu Ajawash. Kwa lugha ya Kiswahili jini huyu anaitwa Kisabengo. Kisabengo, hili ni tafsiri la jina la Kiswahili kwa jini huyu hatari kabisa. Jini huyu, moja katika madhara makubwa anayoyafanya kwa wanadamu na kuwadhuru na kuwadhoofisha afya zao na uchumi wao na mwelekeo wao wa maisha ya baadaye na muda huu, moja katika madhara hayo husababisha maradhi yanayoitwa kwa lugha ya Kiingereza dementia. Dementia ni maradhi ambayo ya kutokuwa na uwezo wa kufikiri vizuri, kufikiri sahihi, kuingiza kumbukumbu nzuri na kuwa ni mtu mwenye kusahau sana, kila kitu anasahau yeye. Na hii dementia inaleta balaa mara mbili yake mbadala kwa kupatikana maradhi yanayoitwa low capacity of understanding au poor capacity of understanding, yani uelewa finyu, na hasa kwa wanafunzi chekechea, darasa, shule ya msingi, sekondari mpaka university, chuo kikuu. Wengi wanafunzi wa kileo ni mabingwa wa kukariri, kunukuu, si mabingwa wa kusoma na kuelewa. Moja katika maradhi anayosababisha jini huyu Ajawash ni maradhi ya dementia, ufinyu wa kufikiri na kutafakari na kuleta maamuzi yaliyokuwa sahihi na kuweka kumbukumbu iliyokuwa sahihi, na vile vile anasababisha maradhi ya poor capacity of understanding, uelewa finyu kabisa wa masomo, maisha, mustakbal na uwiano mwema katika maisha ya kawaida katika jamii. Katika moja ya sababu ya tatu, jini huyu Ajawashu Alkirin au Dark Demon, Dark Demon anasababisha maradhi na mtihani mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni maumivu makali ya mwili, maumivu makali ya mwili, maumivu ya misuli pamoja na mishipa. Inafikia hatua muda mwingine mwanadamu anajihisi nyayo zake zinawaka moto, mfano kama amekanyaga kaa la moto, amekanyaga uji wa nylon au amekanyaga mfano ngano mbichi kama anakanda, au chini ya nyayo yake anahisi kama kuna viwembe ama sindano zinamchoma. Isitoshe kuwa hivyo tu, na vile vile mtu kama huyu anapata na maradhi ya maumivu ya kupasua na kuchomwa katika magoti na katika pingili za magoti na nyuma ya uti wa mgongo, spinal cords. Haya ni maradhi nambari tatu. Jini huyu Ajawash ambaye sifa yake kubwa ni mchawi na ana ushirikiano mwema pamoja na wachawi duniani mzima na wataalamu wa utafiti katika ilmu ya tiba huko nchini Ugiriki, jini huyu wamemuita immortalities. Immortalities kwa maana jini huyu anaishi kwa muda mrefu mno, ni eternal life, everlasting life, yani anaishi kwa muda mrefu mno, na kama akiishi kwa muda mrefu huwa anazalisha mayai na watoto ambao wanasambaa dunia mzima kwa kuwadhuru watu kwa muda mrefu. Katika maradhi haya namba tatu ni maradhi ya maumivu ya mwili makali, Na haya yanasababishwa pia na maradhi ya ganzi mwili mzima au baadhi ya maeneo. Maradhi namba 4, jini huyu Aljawash au Dark Demon au Kisabengo anayosababisha vile vile ni maradhi ya virus ajirthim, virusi. Unamkuta mtu anakuwa na virusi katika mwili, anatembewa na vijidudu bakteria chini ya miguu, kwenye nyayo, kwenye moyo na sehemu mbalimbali, na inamletea madhara kama ya kuchanganyikiwa, kupagawa, kutaka kupiga kelele, moyo kulipuka, kitu kinatembea upande wa kushoto na upande wa kulia na sehemu nyingi katika mwili wake. Hii inakuwa ni jarathimu sihria, ni virus, virusi vya kichawi vinavyosababishwa na jini mchawi aliyokubuu katika uchawi anaoitwa Jawash au Kisabengo au Dark Demon. Ni jini hatari sana. Ukienda kupima vipimo vya kisayansi mahospitali vya kibiolojia kwa wataalamu kabisa waliofuzu duniani, hauwezi kuona bakteria hawa au virus hawa, na huwezi kuonekana una madhara haya kama haya. Hivi ni virusi vya sihr, jarathimi sihria, ambavyo vinamwathiri mtu katika mwili wake, na hatimaye hatari zaidi, mtu anaweza akafikia hatua ya kujinyonga au kujiua mwenyewe au kudhoofika ngozi yake na kudhoofika siha yake na kupoteza maisha pasipo kujijua. Huyu vile vile anaweza kusababisha mtu akijiangalia kwa mbali kama ameathirika na maradhi ya ukosefu wa kinga mwilini, yaani ukimwi. Lakini muda mwingine akipimwa hana ukimwi, lakini mtu huyu anaonekana bado ana maradhi. Wataalamu wanasema acute infection bloodis, mtu huyu huwa anachezewa damu yake na bakteria na virusi, anakuwa kama anavimba vipulua, anatoka kama mapunye, anatoka kama na jini twats katika mwili wake. Lakini mtu huyu atakuwa ameathiriwa na jini Jawash, Dark Demon Devils, ni jini hatari, Kisabengo, anasababisha maradhi kama haya. Namba nne, jini huyu vile vile huwa anasababisha moja katika maradhi hatari kabisa ni kuleta mvurugiko na kuharibu mfumo mzima wa mayai ya uzazi kwa akina mama, kwa wanawake, mfumo wa uzazi kwa maana fallopian tube, mirija ya uzazi na mfumo mzima wa uzazi katika tumbo la uzazi la mama au mwanamke. Jini huyu huwa anaharibu na anavuruga. Inaweza ikatokea muda mwingine ni premature birth, premature labor, ujauzito unaharibika miezi 4, miezi 3, miezi 6 na kadhalika. Lakini kumbe mtu huyu atakuwa amesibiwa na shetani hatari kama huyu Ajawashul Karim, kwa maana Kisabengo au Dark Demon, ambaye anasababisha na kunyonya vichanga na anasababisha na kunyonya damu katika tumbo la mwanamama na kuharibika ujauzito pasipo kuelewa sababu za msingi. Ukienda kwenye vipimo vya wanasayansi hospitali, watakwambia huyu ana kisukari au ana maradhi ya moyo, heart diseases, au mtu huyu alikuwa na high blood pressures, shinikizo la damu la kupanda, yani BP ya kupanda, na ndio maana ujauzito huu umetoka. Hizi ni sababu za kisayansi tu za kawaida, lakini sababu kuu ukichunguza kwa undani, moja katika fitina na mtihani na madhara makubwa anayoyafanya jini huyu Ajawashu Al-Karim, huwa anasababisha kuharibu mfumo mzima wa upatikanaji wa mimba kwa mwanamke, na hata akipata asiweze kuzaa salama na mtoto kufia tumboni, au siku ile ya kujifungua mama yule mtoto yule akaweza kumpoteza, ila mama akawa salama. Jini huyu Ajawashu Al-Karim, Dark Demon, Kisabengo nambari 5, vile vile husababisha maradhi ya kuto kujitambua na ukosefu wa riziki iliyokuwa halali. Conscious ni kujielewa, wewe ni nani, uko wapi, unataka nini, unafanya nini, unaishi vipi. Hii inakuwa ni mvurugiko katika brain cells. Anachezea chembe hai za ubongo ambazo ni bilioni 100 mwanadamu anazo, anazivuruga upeo wa kufikiri na kujitambua. Matokeo yake mtu anakata tamaa kubuya madawa ya kulevya, kuvuta vitu ambavyo havivutiki kwa maana ya bange na kadhalika, na unywaji wa pombe, na kupoteza muda kwenye sehemu za kilagha za kipuuzi pasipokuwa na sababu ya msingi. Ni kijana mwenye siha na mwenye ilmu, lakini haelewi nini aweze kufanya. Na vile vile huwa analeta mikingamo na vikwazo katika masala ya riski. Unajaribu hili haliwi, unafanya hili haliwi, unafanya pale unadhulumiwa, pale umekopa deni hujalipa. Yani ni mtu wa mashaka, ni mtu wa madeni, ni mtu wa kudaiwa, ni mtu ambaye haeleweki anakula nini, anaishi wapi, anafanya nini. Asbabu riziki zote, vyanzo vya msingi vya sababu vya riziki vinakuwa vimefungwa. Naamini na unaamini mtoaji riziki ni Allah. Allahu huwa razaq, Allah ndiyo mtoaji riziki, lakini mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu wakishirikiana wanaweza kukupa mtihani wewe mwanadamu, kama huyu sheitani Kisebengo, aljinnu jawashu sihr as-sahiru almaarufu fi dunya, anaweza kusababisha wewe ukapata mikingamo na matatizo makubwa katika riziki. Mathalan, umeuza 100,000, ukikagua katika bajeti yako una 90,000, huna tena pesa 100,000 ile. La, umeleta bidhaa siku ya pili imeoza. La, umemkopesha mtu hajakulipa, mmegombana, madhara yake yanakuwa makubwa na makubwa zaidi ya makubwa. Jini huyu anasababisha kuleta mvurugiko katika masala ya riziki, mvurugiko katika masala ya kimaisha na kukata tamaa katika riziki, na vile vile kuharibikiwa na kufanya maamuzi mabaya. Wengi wanaingia katika shirki, wanaingia kwenye makafara, wanaingia katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi na hayafai kwa mwanadamu kutafuta suluhu ya kujitetea kwenye maisha na kujipatia riziki yake, lakini mwisho afanikiwi, anaingia katika shirki na kwenye uchawi na katika sehemu ambayo iliyokuwa mbaya zaidi. Jini huyu Hatari Kisebengo, haya ni baadhi ya machache tu ya madhara yake. Kama maradhi haya, mitihani hii wewe hunayo na inakukuta. Kwa ushauri, nasaha na maswali katika mada hii, insha Allah niulize, nitakujibu, na maradhi haya yanatibika bitawfiqillah. Ni mimi Dr. Alhabibi Nakshibandi kwa namba ya Tigo 0715 59 31 41. Namba hii vile vile utanipata katika WhatsApp. Namba hii ya Tigo utanipata katika WhatsApp vile vile. Namba ya pili ni Vodacom ni 0753 61 25 25. Kila ugonjwa unatibika isipokuwa kifo na uzee, viwili hivi havina dawa. Maradhi yote yana dawa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.